Tumeamua kwenye uongozi. Kwa hiyo ukiwa katika hii community kuna vitu vingi sana utakavyojifunza. Urithi wetu tunakuachia elimu ambayo utaitumia whether sisi tupo au hatupo. Huo ni urithi ambao utautumia, utaweza kuishi vizuri katika mapinduzi ya nne ya viwanda na kuweza kuzitumia fursa zote zilizopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini tunakupa uwezo na experience ya kuongoza timu. Utakuwa na timu ambayo unaiongoza. Experience utakayoipata hapa itakusaidia wewe katika project zote ambazo utakuwa unafanya. Utakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hizo project. Kwa hiyo fanya, unajifunza leadership skills, lakini baadaye unajifunza presentation skills. Kwa utaweza kupresent hata kufanya biashara nyingine baadaye, utajikuta kwamba una uwezo mkubwa sana wa kufanya presentation. Sasa kwa hiyo sisi tumeamua kufanya elimu katika mfumo, tumetengeneza hii Achievers Academy. Kwa masomo yetu yote yanaratibiwa na Achievers Academy. Research zote, elimu mpya, miundo yote ya elimu yote inaratibiwa na Achievers Academy. Kwa hiyo kuna elimu kubwa sana inayotolewa, kuna kazi kubwa sana ya kuweza kufanya maandalizi ya haya materials ya hizi program tunazozifanya, na ndio tuna kupitia Achievers Academy basi tunaweza tukaifikia dunia kwa kupitia hizi timu zetu. Sasa kozi tunazozifanya za wiki ni kozi ambazo zinatupatia elimu bora. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya ni kutake advantage elimu inayotolewa na Achievers Academy kwa members wa Forsage, kwa members wa Kings Family ni bure. Ni bure kabisa. Na mna muda wenu wa kutosha lisaa zima kila siku. Kwa hiyo ni bure. Lakini ukinikuta nafanya consultation, hii elimu nayoifundisha ya wiki, mtu atalipa dola 2500 kama consultation, lakini nyie mnaipata bure. Kwa hiyo sasa take advantage, itumie uweze ukawa vizuri katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa katika elimu ambayo nimewafundisha kuanzia Jumatatu tulisoma blockchain, lakini blockchain imetupa fursa ya kutambua kwamba dunia inabadilika. Tumetoka katika maisha kabla ya mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda yakabadilisha maisha, yakabadilisha mfumo wa maisha, yakaleta vitu vingine na kuondoa vitu vilivyokuwa vinakuwepo. Mapinduzi ya pili ya viwanda yakafanya kazi kubwa. Mapinduzi ya tatu ya viwanda, yaliondoa vitu vingi sana vya mapinduzi ya pili na ya kwanza. Yakaanza kuleta kompyuta ambazo zikaanza kuchukua kazi za watu. Yakaanza kuleta technology. Zoom sasa hivi hatuhitaji tena kwenda ofisini, hatuhitaji tena kwenda darasani, tunahitaji kwa kutumia Zoom. Vyumba vya madarasa vitakuwa havina maana tena miaka ijayo. Kama tunaweza tukafundishana tukiwa nyumbani, hakuna haja ya kuhangaika kuja huko. Kama tunaweza tukafanya mkutano na madarasa hapa, tutasoma hapa. Dubai sasa hivi watu wanasoma online na unafundishwa kama hivi. Biashara tunafundishana kwa kutumia Zoom na tunatengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo teknolojia inabadilisha, na kama wewe ulikuwa una kiukumbi chako unakodisha watu wafanye mikutano, utaanza kukosa hela sababu watu wanafanya mikutano kwenye Zoom. Kama ulikuwa una ofisi zako, sasa hivi people work from home. Kwa hiyo imefanya watu wachache wamekuwa matajiri na imefanya watu wengi wamekuwa maskini. Inaitwa inequality au poverty, yani ile gap kati ya matajiri na maskini limeongezeka sana katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yanaleta fursa ambazo ziko wazi kwa watu wote. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yalileta fursa kwa watu wachache.
Wale ambao wametengeneza zile applications wanaotumia sawa, lakini hawawezi kupata kama wale ambao wametengeneza. Kwa hiyo mapinduzi ya nne ya viwanda yanatoa fursa kwa watu kuweza kupata pesa bila kufanya kazi kubwa sana, bila kuwa na utaalamu ambao ulihitajika katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, kwa kuleta smart contracts, kwa kuleta decentralized applications. Hizi applications zenyewe zinakuwa zimeshatengenezwa, tunaweza tukazitumia, na hizi applications zinatupa sisi malipo mazima mazima, zinatupa sisi asilimia kubwa, asilimia ya 100 ya malipo yote ambayo tunakuwa tunafanya, na tunakuwa hatuna mmiliki. Kwa hiyo ni kazi ambayo ipo unaifanya mwenyewe na inakupatia pesa nyingi tu, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi ni 2.8 billion US dollars zimepatikana katika wiki 8 katika Forsage. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukajifunza, kuna mambo mengi sana ya kuweza kuona, kuna fursa ziko nyingi sana. Sasa hivi mimi nimefanya kazi katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, nimefanya kazi katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa hivi ninafurahia sana kazi freedom, nafurahia pesa nyingi katika mapinduzi ya nne ya viwanda zaidi ya kufanya kazi katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Mimi nimefundisha katika mfumo wa mapinduzi ya tatu ya viwanda, nimefundisha mfumo wa mapinduzi ya nne ya viwanda. Ninafurahia sana kufundisha katika mapinduzi ya nne ya viwanda zaidi ya nilivyokuwa nafundisha katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Kule nilikuwa naheshimika, ninasahisha mitihani, ninafanya kila kitu. Kwa hiyo lakini hapa siko, sijakuajiri, hakuna cheti, hakuna chochote. Lakini kwa nini tuna connect na tunatengeneza pesa nyingi sana? Maana yake tuna transform, tunapata nafasi ya kutransform. Lakini katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, yes, nafundisha vizuri na wasaidia watu wanapata vyeti, lakini wanavifanyia nini hivyo vyeti? Umeona, hawawezi kuvifanyia kitu chochote hivyo vyeti kwa sababu fursa hazipo, fursa zimepungua. Umeona, ajira hamna. Unaona sasa. Sasa ni mfumo. Sasa katika huu mfumo sasa ndipo ambapo fursa zipo nyingi, kwa sababu zinatengenezwa applications ambazo zinawaingiza watu wote na fursa zote zinakuwa sawa kwa waliotengeneza, kwa matajiri, kwa maskini, kwa watoto, kwa mtu yoyote, mnakuwa mna fursa zipo. Mapinduzi ya nne ya viwanda yanakuletea mfumo wa kifedha ambao hakuna mtu yote anaweza kaprint hizo pesa, hakuna mtu anaweza kaziprint. Lakini mapinduzi ya tatu ya pili ya viwanda ya kwanza huko yalitetea pesa ambazo watu wanaweza wakaziprint. Yaani wewe unafanya kazi usipate hela, kuna mtu mwingine anazipata bure wakati wewe unateseka. Sasa ile inasababisha ni mfumo ambao ni mfumo kandamizi ambao mapinduzi ya nne yanauondoa. Kwa hiyo tunakutana na watu wengi, vijana wengi sana ambao hawana ajira, vijana wengi sana ambao hawana fursa za kufanya, za kujikwamua. Kwa hiyo mapinduzi ya nne ya viwanda yanatoa hizo fursa. Ndio maana sisi hiyo ndio motive yetu, kuweza kutoa elimu duniani na kuweza kuwasaidia vijana wengi na watu wengi kuweza kuengage, kuweza kutengeneza maisha yao kwa kutumia technology, kwa sababu sisi tulifanikiwa kufanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo na tunataka kufanikiwa zaidi. Na wale wenye ndoto kubwa, basi mapinduzi ya tatu ya viwanda ni ngumu sana kukusaidia, lakini mapinduzi ya nne ya viwanda yatawasaidia watu wengi sana kutimiza ndoto zao, kwa sababu ni fursa mpya, na hii fursa ipo sasa hivi, baadaye itakuwa sio fursa tena. Na wataalamu wanasema hii fursa ikipita, ikikupita hujatengeneza hela, itakuchukua miaka 100, karne nzima kuweza kupata fursa tena kama hii, ambapo utajiri una shift kutoka kwenye traditional asset na assets nyingine, unakuja katika cryptocurrency, unakuja katika blockchain technology na applications nyingine. Institutions nyingi zimeanza kuinvolve na watu wengi sana wameanza kuingia katika hizi. Kwa hiyo ni swala tu la muda kabla tu dunia, sehemu kubwa ya dunia itakuwa iko inafanya. Siku zote teknolojia inapoingia, Haikubaliki hapo hapo. Hata M-Pesa ilivyokuja watu hawakuipokea hapo hapo, lakini sasa hivi kila mtu anaipokea. Na blockchain sasa hivi tunavyokuwa tunafundisha, tunatoa elimu, tutawafikia watu wengi sana na itatusaidia sisi watu wengi sana kuweza kunyanyuka. Kwa hiyo kila kitu cha mapinduzi ya nne ya viwanda kiko tofauti. Na katika mifumo ya kibenki niliwaambia mapinduzi ya kwanza na ya pili yalikuwa yana mfumo wa kwanza wa kibenki ambao ulikuwa unatumia fedha ambazo ni fiat currency. Kuna noti, kuna hizi coin ambazo ulikuwa unazipeleka benki unatoa hivyo hivyo, benki ndio wanaokusaidia. Lakini mapinduzi ya tatu ya viwanda yakaleta mifumo miwili ya kibenki, mfumo wa ATM ambapo unakuwa na kadi, lakini mfumo wa online banking. Naweza nikawaonyesha mojawapo ya online banking hapa. Ngoja nitafute hapa, hii hapa moja ya online banking. Mimi hii hapa benki yangu inaitwa Emirates NBD. Hiyo ndio benki yangu, tawi langu la benki. Kwa hiyo katika mimi hii Emirates NBD wana branches, lakini hizo branch ni ndogo, yani zinakuwa zina watu wachache sana, yani huduma nyingi sana hazitolewi kwenye branch. Huduma nyingi sana unazipata online. Kwa sababu gani? Kwa sababu website ya benki ya sasa hivi ni tofauti na website ya zamani ya benki. Website ilikuwa kama PDF, yani unasoma tu, unasoma, ukigusa hivi akisogei, yani unasoma. Lakini sasa hivi website za benki ni web 2, yani ni web 2 page ambapo humu ndani unaweza ukaja kwenye personal banking, ukaja kwenye priority, ukaja huku kote, ukaenda ukapata hivyo vitu vyote unavyovitaka. Lakini mimi hapa naweza nika login, nikisha login nikaingiza details zangu hapa, nikishaingiza details zangu hapa ta, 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 nikatia password ta, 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 nikiingia tayari akaunti yangu nimeshaipata, na nikishaipata naweza nikatuma hela, naweza nikampa mtu account number akanitumia hela katika huu mfumo, na hela ikiingia nitakuwa naisoma hapa, lakini siwezi kuishika, ni digital. Na hapa kuna huduma nyingi sana ambazo ziko hapa zimeonyeshwa. Ukishuka hapa utakuta kwamba naweza ni kupitia hapa hapa nikaweza nikapata mkopo kutoka benki, akaunti yangu na huduma zake zote, kadi zangu, umeona kadi zangu zilizoko hapa nitaweza kuziona kama nitaka kadi, kama kuna deals, kama ukitumia kitu fulani kinaweza ukapata bei nafuu, mkopo, umeona, unaweza ukakopa mkopo wote unaotaka, wa mkopo binafsi, mkopo wa gari, mkopo wa nyumba. Kuna ATMs zipo, kuna vitu mbalimbali. Haya ndio mabenki. Sasa ngoja nionyesheni kitu kimoja hapa. Sasa ukija hapa utakuta tena sasa kwenye swala la ATM. Okay, hapa nilikuwa nimeona hapa nilikuwa na search nikaona crypto ATMs hizi. Hizi ATMs ziko Dubai hizi. Hizi ATMs hizi za Bitcoin, za cryptocurrency. Nataka nije niende nikazitembelee hizi, nirekodi kama kiongozi Eva, nivute rundo kwenye ATM alafu niwaonyeshe marafiki zangu hizi ATM. Kwa hiyo benki na ATM Cryptocurrency na yenyewe ina ATM. Okay? Haya, twende taratibu. Ukija katika hii hapa, niangalie kama naweza nikaenda ile kwenye home. Ah, basi haina shida, ngoja niachane nayo, nitadili nao. Ngoja niwaonyesheni sasa. Ukija katika wallet yako, wallet yako sasa hivi ni benki yako. Wallet yako ni benki yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu huduma zote zinazotolewa na benki unaweza ukazipata katika wallet yako. Unaweza ukazipata katika system yako. Ngoja niwaonyesheni hapa, nita share screen. Nita share screen hapa. Ken, toa hiki, toa hiki. Hii wallet yako. Ukiangalia katika wallet yako, nitaenda hapa kwenye MG World. Hiyo ya nyumba achana nayo. Sasa katika hii wallet yako hapa unaweza ukatransfer pesa. Na kule kwenye online banking unaweza ukatransfer pesa. Naweza nikawa na kitabu changu cha address za wallet zangu hapa. Wallet fulani fulani fulani. Nataka kumtumia fulani, naingia tu kwenye address. Lakini naweza nikascan. Umeona hii, ukija kwenye hapa hivi, ngoja niwaonyesheni kitu kimoja. Inawezekana kitu mlikuwa hamjawahi kukiona. Ukija katika receive hapa, si umeona hii barcode hii? Hii barcode. Mtu mwingine unaweza ukamtumia hii barcode. Hii barcode yeye akaenda akai-screenshot, akaitengeneza, akaiprint, akawa iko kwenye karatasi. Kwa hiyo wewe ukitaka, akisema bwana hebu nitumie hela hii, unakuja hapa kwenye hii scan. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikaenda nikascan chochote. Umeona? Nikascan, nikisha scan ile barcode ile. Ile barcode nikiscan, wallet yake pale pale inarukia kwangu. Hauna haja ya kumwambia kwamba nitumie. Ndio maana ukienda kwa mfano kwa wale madila ninapoenda kununua cryptocurrency, wametengeneza vikadi kama hivi, kama hivi, ameweka kibarcode pale, alafu ameandika BUSD. Analeta kingine tena, anaweka kiscan Bitcoin. Alafu anaenda tena kwenye wallet ya nani ya kitu kingine, ile scan ile anaweka. Kwa hiyo ukienda pale unakuta vikadi vingi. Unataka kuuza cryptocurrency ipi? Anaitafuta ile kile kikadi kile, anakupa haya hiki scan hapa. Ukifika pale unabonyeza hapa kwenye scan, unaweka pale, wallet inakuja kwako pale, unatuma hela, unatuma wale, anapokea, afu anakupa hela. Kwa hiyo anakuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo madila ndio anakuwa wanafanya kazi hizo. Sasa pia hapa naweza nikapokea. Kwa hiyo mtu ukiwa na hii nani, hii barcode, kama unafanya biashara, kama wewe ni mfanya biashara, una duka lako, tia pale BUSD, hiki hapa kiskani hiki hapa, afu kibandike, afu tunalipa kwa cryptocurrency, iwe Bitcoin iwe nini, unaambia BUSD, hiki kitu ni BUSD 8. Kwa hiyo mtu anakuja anascan pale analipa BUSD, hela inaenda kwenye wallet yako. Mtu yoyote anaweza akafanya. Kwa nini watu hawafanyi hivi? Hawajui. Hawajui. Sasa hivi likitokea duka Tanzania ambalo linauza kwa kutumia cryptocurrency, na uhakika watu wataenda kulitembelea na watataka wanunue kwa cryptocurrency na watalipromote. So, angalieni hili duka mtu anauza kwa cryptocurrency. Una saluni yako, unanyoa, watu wanalipa kwa BUSD, wanascan tu pale tata, hela imeingia. Ndio biashara hiyo. Ndio biashara hiyo. Uhitaji tena cha M-Pesa, uhitaji tena sijui cha sim banking, unahitaji tu wallet. Una vihela vyako umevipata kule, biashara imeenda. Yaani una scan scan tu, unafanya tu Kutuma. Sasa hapa unaweza ukafanya ATM, mabenki yana ATM, cryptocurrency na ATM. Sasa ukija hapa unaweza ukaswapu. Katika kuswapu maana yake ni kwamba naweza nikabadilisha BUSD zangu nikapata kitu kingine. Viko vitu vingi sana, vitu vingi sana, mpaka dola, digital dollar, vyote unavyotaka, vyote viko vingi, unaweza ukabadilisha. Umeona? Kwanza hata unawazidi benki. Benki ukienda ukawaambia naomba Bitcoin, hawana. Ukienda ukawaambia naomba Ethereum, hawana. Naomba T shillings, hawana. Naomba dirham. Sasa hizo hapana, nenda benki nyingine. Lakini humu kwenye wallet yako una mambo mengi. Benki pale kwenye nani yangu, kwenye akaunti yangu ina hela. Hela iliingiaje kwenye nani? Kwenye benki? Either nimeenda benki nikawapa, lakini Dubai huwezi ukaenda benki eti nataka niweke hela, hamna kitu kama hicho. Naenda kwenye ATM, unaenda kwenye ATM pale unabonyeza nataka kudeposit, unaweka account number, afu unaweka lile linafunguka, unamwaga hela zako pale, inahesabu inahesabu, afu inakwambia ni hela kiasi fulani, una confirm ndio ile hela inaingia kwenye account yako pale pale. Kwa either umefanya hivyo, either mtu amekuwekea, vyovyote utakavyojua wewe mwenyewe, au mshahara umelipwa imeingia. Na sisi huku unaweza ukatunza hela huku kwenye wallet, unaweza ukatunza huku. Siza hapa mimi, si umeona hapa kuna kidola 10 hapa, kuna VBNB, kuna nini. Naweza nikaenda nikaongeza chochote ninachotaka, cryptocurrency yote ninayotaka inaweza ikaenda huko. Umeona? Sasa hii wallet yako inatumia mfumo wa kisasa. Benki zinatumia web 2. Benki kwenye website yao tu, lakini wallet yako inakupa access ya blockchain, inakupa access ya smart contracts na decentralized application zote. Utajifunza zote utakazozitaka, zinafanya kazi kubwa sana, zinasaidia. Zipo nyingi sana, mojawapo ni Forsage ambao sisi tumechukua kama ofisi na tumejitoa 100% kwamba tunafanya hiyo, ndio ofisi yetu, hiyo ndio kazi yetu, na mshahara wetu ni dola 139,000 katika siku 100. Ningezipata wapi katika mapinduzi ya tatu na ya pili ya viwanda? Kiapplication gani? Shughuli gani ningefanya? YouTube, Zoom, shughuli gani nitafanya inipe? Kwanza kila mwezi nalipia Zoom. Silipwi. Vi application vingine DSTV unalipia, Azam unalipia, chochote vingine vyote unalipia, unalipia, unalipia. Lakini wallet kwanza kuna manani yale madrop, airdrop, vinakuwepo vi airdrop vingi unakuwa unapata. Dunia inahamia huku jamani, kama muoni dunia inahamia huku. Huduma zote za kibenki zipo huku na zinapokuwepo huku. Sasa angalieni sasa kitu kimoja hapa, yani niondoe hii, nije hapa kwenye Binance. Binance ni platform ambapo pia una wallet zako ambazo hakuna mtu anaweza akazifikia zile wallet, akazigusa wallet zako, lakini unaweza ukazuiwa kutoa hela kwenye wallet. Pale hakuna wallet, hakuna maneno 12, isipokuwa unajisajili, unaweka email, unaweka picha, unaweka address unapoishi, KYC. Afu baada ya hapo li platform lipo. Sasa hili li platform wewe unakuwa na wallets zako, unakuwa na wallets zako. Yes, una wallet zote unaweza ukaweka hapo, una wallet address nini, Lakini hauna maneno 12. Ukitaka kuingia kama hivi, ndio umeona hapa wameniambia login, niweke email address yangu, niweke password. Nikishamaliza sasa, kuna vi confirmation vingi sana ambavyo sijui authentication code, email, message, mpaka uviweke vyote. Sitaki sasa hivi kuingia kwa sasa hivi. Sasa hapa katika Binance kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavifanya. Ngoja niende kwenye what hapa kwenye home na nitaenda kwenye more. Hapo juu hapo juu utaona kuna transfer, kuna kudeposit, unaweza ukaweka orders, unaweza ukamrefer mtu akatumia Binance, akifanya chochote huko na wewe unavuta. Kwa hiyo jamani, huku msije mkasahau huku. So naambia mtu fungua tu Binance, mpe link yako afungue, kuna vifaida utakuwa unavipata. Ukija kwenye trade unaweza ukaconvert hela yako kwa kitu chochote. Sasa wewe ukiwa una dola alafu mpaka upate T-shilling au T-shilling, yani benki ikiwa imefungwa upati. Ukiwa huku utasumbuliwa, leta sijui kitambulisho, leta hiki, yani unataka kubadilisha hela upate hela. Huku kuna maspot. Spot maana yake kwa trading, ngoja nisiongelee leo. Mabenki yanafanya ma trading, kuna madila wana trade. International finance hiyo. Kuna futures, contract za futures, mtauziana kitu in the futures. Kuna peer to peer transactions. Kuna grid trading, kuna stock token. Umeona? Ukija kwenye finance unaweza ukasave hela yako. Sehemu ya kusave na unaweza nikasave leo afu kesho yake nikatoa. Unaona asilimia ni ndogo. Utaona asilimia 0.05, lakini ukilock unaweza ukalock kwa siku zozote, labda siku 10, siku 20, siku ngapi. Umeona percent ya hela ambayo umeweka hapa, kuna asilimia 15 kwenye keki. Keki ni cryptocurrency kubwa tu. Kaangalieni kule kwenye market cap. MDX asilimia 25, eFun unapata asilimia 40. Unaweza ukaisave kwa siku, unaweza ukailock kwa siku 14, kwa siku 30, ukapewa kwa siku 60. Umeona? Hii hapa link kwa siku 90. Bitcoin siku 90 unatunza, siku 90 unapewa asilimia 7 ya Bitcoin zako. USDT ni dola. Sasa angalia, ukiweka dola 1000 hapa unaondoka na asilimia 4. Sasa nenda kaweke dola 1000 benki uone baada ya mwaka mmoja au baada siku 7. Umeona hapa kuna siku 7, kuna siku 14, kuna siku 30, kuna siku 90. Unaweza ukatunza siku 90 unapata asilimia 4.8. Lakini ukichukua hela zako ukazipeleka benki, sawa, kwanza inapungua kwa sababu kuna makato. Lakini hapa unaweza ukaja hii hela yako baada ya muda kidogo inaweza ikadouble. Umeweka dola 1000 ikawa dola 2000. Lakini benki kutokea dola 1000 iwe dola 2000 itakuchukua miaka 2600. Na penyewe ni ukiwa umepewa kispa, lakini vinginevyo utakuta imeshuka, utakuta imeondoka kwa sababu si wanakata. Kwa hiyo ni negative interest. BUSD, umepata VBUSD vyako, unaweza ukavistake hapa vikapanda kwa asilimia 4.5. BUSD ni stable coin. Sasa kama wewe hutaki ku upgrade, bora ukaistake. Lakini uki-upgrade ina faida kwa sababu kama ukiwa una BUSD 80 uka upgrade level ya 5, maana yake ni kwamba utapokea malipo mawili x3, utapokea malipo matatu x4 katika mzunguko mmoja tu, malipo matano. Kwa hiyo ile 80 mara 5 utakuwa umepata dola 400. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Dunia sasa hivi imefika. Sasa hizi huduma kwa nini watu hawafanyi? Kwa sababu hawajui. Siku wakijua hawatopeleka hela sehemu ambapo inaliwa, atapeleka hela ambapo yeye ana control. Haya, ukija hapa utakuta kuna huduma ya kustake. Angalia gharama, angalia hela unayoipata kwa kustake, 47%, hii 12%, hii 15%, umestake hiyo. Ndio maana watu wanafanya staking, proof of stake. Sitaki kuongelea staking now, nataka kustake, unaweka. Haya, hii ndo ile unakumbuka nilikuwa nawafundisha ile consensus protocol, kwamba kuna ile consensus kwamba kuverify. Sasa ngoja tusiende huko, kuna hela nyingi zipo huko ambazo mkifika level ya 9 tutawafundisha haya yote. Hapa unaweza ukalipa vitu haya, ukalipia vitu hapo hapa, ukachukua mkopo. Nataka kukopa BUSD, BUSD hii hapa. Yani sema unachukua BUSD unazi stake, unachukua simu, unakopa, unaenda una upgrade. Ukisha upgrade unawaambia wenzako wa upgrade, unachukua hela wazo upgrade, unarudisha. Ukisharudisha hela yako afu umebakia na nani yako hapa. Si hapa BUSD naweza nikaikopa, naweza nikakopa, nitairudisha baada ya siku 90. Hapa unataka kurudisha baada ya siku ngapi? Siku 180. Mshamaliza project 100 days of transformation. Yaani wewe umekopa yaani umekopa, unaingia kwenye Forsage au unakopa, unaenda kwenye biashara vingine unapiga. Sasa hivi kwa nini watu hawafanyi hivi? Hawafanyi kwa sababu hawajui. Wakijua, yani nawaambieni, siku watu wakijua kama hauna cryptocurrency utajiri umekupita. Yani ndio maana tunasisitiza sana, fanyeni kazi, kuweni na hizi cryptocurrency, stake, weka hela kwenye liquid, fanyeni hivi vitu. Watu watakapojua watakuwa wanakopa sana kwenye crypto. Kwa hiyo kama wewe umestake, maana yake interest inakuwa kubwa. Watu wakija kugundua kwamba huduma za kibenki tunaweza tukazipata kwenye wallet, kwenye blockchain, maana yake cryptocurrency wealth yote ina shift. Watatoa kwenye hela zao kwenye mabenki, watasema huu ni upuuzi, mnatuwekea hela zetu hatazipandi, ngoja nikasave nikaweka kwenye cryptocurrency, na hiyo cryptocurrency inapanda. Sasa hivi vitu ndio kitu ambacho nilikuwa nataka ukielewe siku ya leo, kinaitwa be your own bank. Kuwa benki yako wewe, kuwa benki yako. Kesho utakuwa kampuni yako. Tukiwa tunasoma your smart contract, your work, your smart contract, your office, your smart contracts, your company. We ndio mmiliki, unajilipa, unapata 100% ya malipo. Sijui kama mna bahati kama hii kuelewa vitu kama hivi. Sasa hii watu wengine inabidi waingie hela uwafundishe hizi nondo. Utazipata kokote, utazipata katika Achievers Academy bure, kwa sababu wewe ni mwana achiever. Sasa uamuzi ni wako. Je, unataka kuwa na hela ambayo watu wengine wanaweza wakaiprinti, watu wengine wanaweza wakaipata bure? Wewe unapambana, unafanya kazi uipate, wengine wanaiprint. Wewe wenzako wanafanya kazi tangia asubuhi, wanaenda kazini, wanafanya kazi, wanalipwa mshahara mdogo. Wewe unafanya tu kidogo, yani wewe unachukua watu walete kwenye Zoom, wanaingia wanapigwa siku wiki moja, afu wana graduate. Alafu mwambie upline wangu, huyu jamaa wangu anataka ku upgrade. Upline hata kukatalia, atakusaidia. Anayepokea hela ni nani? Ni wewe. Umefanya kazi gani ya kumwambia mtu njoo kwenye mafunzo? Yaani wewe unakuwa kama dalali, hebu ingia kwenye mafunzo hapo. Jamaa anaingia kwenye mafunzo, anasikiliza, nataka hii kitu. Ambaye anaenda kulipwa ni nani? Yaani wewe ni dalali kwa kutoa taarifa.
Madalali wa nyumba wanapewa hela ya kiatu na hela ya mwezi. Hela ya mwezi analipwa. Wewe unapokea 100% ya kile kilichotolewa. Kwa hiyo naomba tuiangalie hii kitu katika picha pana. Tutazame project tuliopo katika picha pana. Tuelewe Achievers Academy, elimu inayotolewa. Hii elimu ni nzito. Yaani hii elimu ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ngoja niwakumbusheni kitu kimoja. Siku kadhaa zilizopita rais alisema hivi, kuna kitu kinaitwa blockchain, sio cryptocurrency. Na akasema mamlaka, hebu angalieni hiki kitu. Amesikia, ameona, anafuatilia, anatembea, ana marafiki wanafanya, wanaona, anaangalia kwenye taarifa ya habari, anaona dunia inapoelekea. Lakini kama taifa, sisi kama taifa, kwa nini tupo nyuma? Kwa nini tumelala? Kwa nini wataalamu wetu wamelala? Kwa nini kuna miamala ya mamilioni ya pesa inapita kwenye local Bitcoin ambapo serikali haina taarifa au taifa kama taifa halina taarifa? Sasa akaagiza, emfuatilieni, maana sisi tukilala watu wetu kutokana na utandawazi watajifunza. Maana yake ni kwamba watakuwa mbele yetu, watakuwa mbele yetu, biashara zao zitakuwa kwenye mitandao. Sisi mifumo yetu ya ukusanyaji wa kodi ni inalenga biashara za mapinduzi ya tatu na ya pili ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda, tunapataje pesa wakati hatujui? Kwa hiyo kama taifa kama taifa lisipojiandaa, hawa watu wataelewa, watasikia, wataipata hiyo elimu na wataenda kuzipata hizo huduma sehemu nyingine. Ndipo pale utakapoona watu power ina shift, wealth ina shift kutoka kwenye mikono yao inakuja huku kwako. Wataanza kupambana sasa kutafuta. It is too late. Watu waishakuwa mamilionea siku nyingi. Mabenki, watu wameondoa hela zao, wameenda wamejitunzia. Watu wanaenda kujitunzia. Watu wanaenda hawaleti hela kusave huko, wanaenda kusave kwenye blockchain. Anajitunzia na anapata interest. Na akitaka kutuma anatuma. Be your own bank. Hii ni somo ambalo watu wanapaswa mamlaka inapaswa kutambua dunia inapoelekea. Posta office ilikuwaga hivyo hivyo. Iko wapi posta office na mastempu yake? Hakuna mtu anayetaka tena. Message tu, hi. Hi. Hi daddy. Naanza mitihani, naomba unitumie pesa. Kashapata ujumbe zamani. Unaandika shikamo baba, natumai umzima, ama baada ya salamu napenda kujua mimi kwamba sijambo. Shule tulianza mitihani tukafanya hivi, baba yangu mpendwa, mimi mwanao nimeishiwa hela, nilikuwa naomba unitumie hela, wasalimie ndugu zangu hawajambo. Wale ng'ombe yule ng'ombe mwenye mimba alishazaa. Alizaa mtoto gani? Baba, kwa hiyo na nyumbani huko mnaendeleaje? Mwenyekiti wa serikali za mtaa alikuwa mtu anaandika afu anageuza na page, afu unakunja, unaenda unaweka kwenye bahasha, unanunua stamp, posta inapiga hela, unaandika, unaweka pale, unaweka posta iende mpaka aipate, afu akutumie majibu, akutumie na hela, mshafunga shule, utakopa mwenyewe huko. Sasa sijapata hiyo barua yako. Ila siku hizi katoto kakituma tu message tap, kanaona tiki imetiki, tiki ya blue. Daddy, you read my message and you don't answer me. Utajua, utapambana nao. Ndio mapinduzi ya nne ya viwanda haya.
Posta pe stamp, nani anataka stamp tena? Sasa si mmeona kuna ATM hapo? Si mmeona kuna ATM, tunaenda tuna scan tu na barcode tunatoa fungu. Nani aende tena huko kwingine? Usumbufu tu. Unataka kufungua akaunti, leta vitu karibia viambatanisho vingi na kuletea hela. Blockchain inasomba, inasomba. Kwa hiyo hili somo la Be Your Own Bank ni somo ambalo nendeni mkawasaidie watu, muwaonyeshe. Watu wanatoa huduma sasa hivi ndio, lakini miaka 5 ijayo, miaka 6 ijayo, miaka 10 ijayo, mtakuja kuona kitakachotokea dunia hii. Kuna watoto watakuja, hizi ATM hizi, unaiona hizi hela hizi, okay. Sasa swali langu linakuja hivi, wewe unaweza ukawa unapuuza kwa sababu una option, watoto wako, lakini ukijiengage kwa 100%, huu umati unavotoka unavokuja. Nilikuwa nimesahau, baada ya rais kusema vile, waziri wa TEHAMA Dr. Faustin alikaa na wadau wa blockchain akasikiliza presentations. Akasema aisee, kuna kitu alisema ni kama usilolijua, yani kama kuna kitu alisema, yani usipokuwa unajua kitu. Alitoa mambo yafuatayo. Alisema inatengenezwa National Task Force, kundi la watu ambao wanaiwakilisha taifa. Hawa watu watatengeneza terms of reference, wataenda watafanya research na kuangalia vipaumbele vya taifa katika masuala ya blockchain ni vipi. Hii task force itashauri kuhusiana na masuala ya sera, masuala ya sheria na taratibu za kuongoza blockchain na cryptocurrency. Akasema ifanyike awareness, elimu itolewe kuhusiana na blockchain. Aliagiza. Kwa hiyo na sisi kifua mbele tunatekeleza, tunatoa elimu ya blockchain, na yametengenezwa magrupu mengi, yana maprofesa, yana wabunge, yana nani huko, tuko huko tunatema cheche. Lakini akasema hizi awareness iende kwenye wizara, itaanza wizara yake, itaenda kwenye taasisi ambazo zinahitajika kujifunza masuala ya blockchain, na akasema wataenda kwenye makatibu wakuu na wizara yake itakuwa inafanya mazungumzo ya kiwizara, yani mazungumzo ya kiwizara na makundi mbalimbali kuhusiana na blockchain. Na kitu cha tatu alisema ataanza kutembelea program zote zinazotumia blockchain ili aweze kuona na kujifunza. Kwa hiyo Forsage ni moja ya program inayotumia blockchain. Kwa akipata nafasi tutamueleza malipo mazima mazima. Ambia mkuu, wewe unapata malipo mazima mazima? Hapana. Sasa kuna malipo mazima mazima bila kutengeneza kodi, bila kufungua ofisi, bila kufanya chochote, ukiwa na simu yako. Ndo dunia imefika huko mkuu. Mkuu, ushai kupata kitu program ambapo hamna mmiliki, mnajifanyia wenyewe. Hawa vijana wanaowasumbua sumbua hawa vijana wanaowasumbua sumbua, hebu toeni elimu wakatambue kwamba haya sio mapinduzi tena ya tatu, sio mapinduzi ya pili. Hakuna mtu akuja kuwapa hela tena hao vijana. Hakuna kampuni ya kuja kuwaajiri wote, haipo tena. Sasa hivi hali ni ngumu sana, hali ni ngumu sana. Kuna mtu ana share kitu, utakuja kuonyesha siri ambazo hazihitajiki. Na hii huu mkutano unarekodiwa, unaweza kashangaa hapo umeingia kwenye message, kumbe umemtukana upline wako. Yani, alafu akasema nimekuona ulichofanya, sasa mnaenda kushikana mashati. Ngoja ni share itoe. Okay. Sasa hicho kitu alichokisema Kwa hiyo tunayo, yani hii Forsage imekuja jamani, imekuja wakati mzuri, wakati ambao rais wetu kipenzi kaongelea, yani katamka, dunia nzima imemsikia, hadi Forbes wamemwandika, na Bitcoin ikapanda kwa kutamka. Waziri wetu kafanya, wabunge wanaongea, lakini Forsage Binance imetukuta tuna Achievers Academy. Sijaona community yote inayotoa elimu Tanzania kama Achievers Academy. Nondo ni nzito za tangia saa 7. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa mimi naongelea academy, ila tukienda kwenye grupu tunaongelea biashara. Ukiwa na upline wako, ukiwa na viongozi, tunaongea biashara. Tukirudi kwenye Kings Family kule mtaani ni biashara, kuupgrade kwenda kwenda, twende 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 tumalize. Lakini hapa nakupa elimu ya kutosha ili ukabadilishe maisha ya wengine. Kwa hiyo hii elimu hii inayoanzia hapa ndio bandari ya kupata watu wa kuwasajili kwenye Forsage. Yaani ili container likitema Ijumaa likapiga graduation, ili container mtakuwa na watu ambao tayari wana nondo, watu wanaelewa, watu wanajua mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa tayari hii elimu, hii wiki ya elimu inakuwa imeshalainisha watu. Leta watu wabishi wote, wakorofi, walete, wapambane na elimu. Kwa hiyo kabla hujamwambia hela, mwambie. Sasa ngoja nimalizie kwa kuwapa story moja. Siku moja nilipewa mapasta 30 walikuwa wako kwenye Zoom wa Nigeria, wakiongozwa na pasta mmoja anaitwa Pastor Peter na mapasta wengine wengi. Kwenye Zoom walikuwa watu kama 40 hivi, lakini kulikuwa kuna mapasta karibia 30. Kwa hiyo ukiwa hapo umeangalia hapo, unaweza ukiangalia jina, kuna mtu ameandika Mwiguta Dreamer, lakini anaitwa Yohana. Kuna mtu mwingine kajiita kila mtu wengine wanajiita bosi kijana, mwingine sijui, lakini ukiona hiyo bosi, mimi ni jina langu. Kuna mwingine hapa anaingia Young Millionaire, huwezi ukamjua ni nani. Sasa watu wengine. Sasa katika ile call nikaanza kufundisha, nikafundisha, nikafundisha, nikafundisha. Alafu sikuwaga bado sijawa hivi, sijawa na uzoefu sana au experience kubwa. Vitu vingi nilikuwa bado sijavijua. Sasa kulikuwa kuna jamaa mmoja akasema anauliza swali. Akasema nina swali. Aliuliza maswali 6 na yana vipengele karibia 8. Swali moja lina vipengele karibia 8. Swali aliuliza nusu saa. Anaongea, anajijibu, anatukana, anasengenya, anasifia, anaenda. Mimi nimekaa namsikiliza, nasubiria hayo maswali, lakini mengine nayaandika, naandika, naandika, naandika. Sikumsumbua. Kilichotokea kwamba watu walicharuka, yani wale wenzake walicharuka, walimcharukia, lakini hawajui ni nani. Wakaniambia muondoe, muondoe. Nikamwambia muacheni. Akasumbua, akaongea. Baadaye nikamuuliza, Ayas, umeshaongea kila kitu, unachotaka kujua, unachotaka kufahamu ni nini? Sasa umeshaongea chote, stress zako umeshatoa. Haya, nieleze sasa unachotaka nikusaidie ni nini? Akataka kufight tena, nikamwambia hapana, subiri, maswali yako nimeyanoti. Umeongelea hiki nikajibu, umeongelea hiki nikajibu, umeongelea hiki nikamjibu, umeongelea hiki nikamjibu, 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 nikamaliza. Ametulia, anasikiliza, anasikiliza. Baadaye mimi huku napata message, muondoe, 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 huyo ni nani, huyo ni nani? Alichosema, alisema, brother, you have won my heart. I will put sijui naira ngapi alisema, lakini nitafungua akaunti 3 ya mke wangu, ya kwangu na ya mwanangu. Anasema you have won my heart. Mimi siku hiyo niliondoka na raha kwa sababu sikuwa offended, kwa sababu ule kani challenge. Mimi nishakuwa mwalimu miaka 10, napenda maswali, napenda mtu anishushe Ili sasa katika knowledge iweze ikatuinua. Kwa hiyo msiogope watu, usiwaogope maprofesa, usiwaogope madokta. Forsage hawaijui, ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Blockchain, hata watu wa IT hawafahamu blockchain, hawajui kama kuna malipo mazima mazima, hawajui kama kuna application zinaweza zikatengenezwa bila watu, hazina wamiliki, kwa sababu wewe unajua siri ya consensus protocol, kwa sababu kwamba kuna computers ndio zinafanya hiyo kazi. Unajua open source code inaruhusu application kwenda, umeshaziona, umeshaona kabisa, umeshaingia katika contract ya Forsage, ukaingia pale ukaona balance yake ni sifuri, hela zinaenda wapi? Zinatumwa kwenye wallet ya watu. Ulishajua wewe, unajua. Kwa hiyo wewe una nguvu, au wengine wote hawajui, wakusikilize wewe. Sasa kama haujui, basi hakuna atakaye kusikiliza, hakuna mtu atazunguka huko chi, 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 atapiga kona, bwana nilikuwa naomba nifanye kazi na wewe bwana, huyu upline wangu bwana, mimi simuelewi hapa, ameona hapa hamna kitu hapa, hapa hamna, ngoja nikae na huyu bwana Moleka, huyu anafundisha, huyu bwana Mariam, dada Mariam, au huyu Catherine, au huyu Daniel, huyu ndio namtaka. Lakini wewe kama unajificha ficha, hujui kila kitu, unauliza kila kitu fanye, hawatokufuata. Hakuna mtu anayetaka kukaa. Mtu anapenda kukaa na wale ambao wanacharika na elimu. Kwa hiyo elimu unayoipata ichukue, ifanyie kazi. Mimi nimemaliza, lakini somo la leo nimelipenda sana. Somo la leo nimelipenda sana sana sana. Natumai limebadilisha maisha yako. Nataka kuona chatting kwenye box. Je, will you be your own bank? Yes. Will you transform others people na kuwasaidia? Ndio. Utawaleta watu kwenye hii meeting ili sasa ndio kutokea hapa tuweze tukapata members wengi wa Forsage na Achievers International. Kwa hiyo utaeleza kule. Naomba nifunge huu mkutano wangu leo kwa kumkaribisha young millionaire, young billionaire, young billionaire. Nimeona kwanza umenyosha mkono, ngoja ni unmute, ask to unmute. Unaweza ukaongea young billionaire.
Yes. Unanipata hapo?
Tunakupata kaka.
Yes, to mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi kama hii adhimu, lakini napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wachache duniani ambao wameweza kupata fursa kama hii, kwa sababu naamini watu wengi sana ambao mpaka sasa hivi hawajui hata hiyo blockchain technology ni kitu gani. Mfano leo hii wakati nipo zangu katika gari narudi nyumbani, kuna mtu ambaye ni rafiki yangu sana anaitwa Mr. Shamili, na naona nimemtumia link leo ameingia katika mafunzo. Nilikuwa tu namuelekeza kuhusu blockchain ni kitu gani, lakini kuna mtu mmoja kumbe alikuwa anaguswa sana, anatamani aniface aniulize hivi ni vitu gani, mimi nasikia tu blockchain, cryptocurrency. Yeye nashukuru baadaye kituo nilichoshuka mimi, yeye achukue mawasiliano yangu ili naye ajifunze, kwa sababu yeye profession yake ni daktari. Kumbe kama walivyosema hapo madaktari hawajui, watu wa IT. Mimi nasikia tu blockchain daktari, sijui hivi vitu wewe una ujuzi navyo? Kwa kweli nikaona kabisa akajileta katika mdomo wa mamba. Basi nikachukua namba na ndo namwandaa ili aanze mafunzo na vitu kama hiyo. Lakini pia nimefurahi sana leo kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa aamini malipo mazima mazima, aamini kama watu wanaweza wakafanikiwa wenyewe. Yaani akili yake imeshajaa kuwa kitu kikifanyika bila, maana yake watu walizoea ma product manini, kitu kikifanyika bila product hakiwezi kufanya kazi. Ila nashukuru leo ameingia katika webinar, naamini amejifunza kitu kikubwa na itakuwa chachu ya kuwagusa watu wengi sana, kwa sababu jamii yetu haina elimu kuhusiana na hivi vitu. So sisi ambao tumepata hivi vitu lazima tuwasambazie watu taarifa, watu wajue ni kitu gani dunia inaenda kubadilika. Wakati dunia inakuja kutambua vizuri kuhusu cryptocurrency, kuhusu hizi technology, sisi tunakuwa ni matrillionaire. Nitakuwa sio young billionaire, nitakuwa young trillionaire inshallah. Kwa kweli mimi ni hayo tu, naomba tupige kazi sana na nashukuru sana kiongozi. I say unatufundisha vitu vingi vizuri, tunajifunza every single day, every single moment. Tunakutana na changamoto ndogo ndogo, lakini kwa training nzuri kama hii iliyoshiba, Changamoto zote tunapambana nazo huko. Aisee, safi sana.
Asante sana Young Billionaire, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kile kitu unachokitafuta, jitihada zako na jitihada za watu wengine wote, Mungu atatusaidia. Kesho tunaenda kusoma Forsage, basi waleteni watu waweze kupata Forsage, tutaweza kuwafundisha vizuri sana kwa kina, mtaweza kuzipata Forsage. Sasa hivi nendeni mkafungue wallet za watu wenu, then mpost kabisa watu wako uliowafungulia wallet zao, weka zile BUSD na Smart Chain. Alafu kesho tunaenda kufunga siku, Ijumaa tutakuwa pamoja kule kwenye Zoom. Kwa hiyo anzeni kuandaa kitu cha kuongea kwenye Zoom, kwa sababu kila timu itashare experience na itaonyesha kile ambacho tunaenda kufanya. Basi kila watu wataonyesha siri ya mafanikio yao na watu wengine watajifunza, na Mungu atatubariki sana na atusaidia. Basi naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kesho tena muda kama huu, tufanye kazi, tuupgrade, na wapongeza sana. Asanteni.